Kuna taarifa ambazo zinataja kituo cha afya Kaliua kuelezea tukio ambalo limezua taharuki miongoni mwa wananchi wengi kuhusu mama aliyejifungua kwenye kituo cha afya Kaliua usiku wa kuamkia tarehe 10 na ujauzito wake ulikuwa haujafikia kwenye kiwango cha kuweza kujifungua, maana ilikuwa ni pungufu ya miezi 7, na alipofika kwenye kituo kile akajifungua watoto wawili mapacha ambao tunaweza tukasema njiti. Baada ya kujifungua watoto wale walipoteza maisha. Kwa hivyo lipo tukio linaloelezwa ambalo ni tukio lililotokea kwenye kituo hiki cha afya kwamba watoto wale mmoja wapo katika watoto wale alionekana jicho halipo na sehemu ya paji la uso ngozi imetolewa hivi na kuna mahali pametobolewa. Hili ni jambo la kweli lililotokea katika eneo hilo. Tukafunga safari kuelekea kwenye hospitali, kwenye kituo cha afya husika. Mimi pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama pamoja na walalamikaji wenye watoto akiwemo baba. Kimsingi tukio hili ambalo sisi kama serikali ya wilaya tumelipokea kwa masikitiko makubwa linaonyesha limetokea ndani ya kituo cha afya, kwa kuwa manesi kwanza hawajui nani kafanya, lakini walikuta ule mwili wa mtoto mmoja upo katika hiyo hali na wakaamua kuukabidhi kama ilivyo, kwa sababu watu wale walikuwa wanataka miili ya wale watoto. Kwa hivyo ni tukio ambalo limetokea. Kwa maelezo ambayo tuliyapata, kwanza hatua tuliyochukua ni kumkabidhi OCD ili afungue jarada la uchunguzi, na akaanza kuchukua hatua hiyo kwa kuwahoji wale wote waliohusika kwenye huo mlolongo mpaka vile vichanga vinakabidhiwa, na OCD amefanya hivyo. Hatua ya pili tuliyoichukua ni kuwasimamisha kazi watumishi wote ambao wameonekana moja kwa moja kuguswa na jambo hili, na tumefanya hivyo ili kupisha uchunguzi. Lakini hatukuishia hapo, tukatoa maelekezo kwa kuwa baba wa wale wachanga alisema kwamba hayuko tayari kuuzika. Kwa kuwa tulikuwa na ile mili na polisi wanaendelea na uchunguzi, tuliamua kutoa maelekezo kwamba miili ile ikahifadhiwe katika chumba cha kuhifadhia marehemu. Nia na madhumuni ni nini? Kwanza kutoa nafasi ya kuendelea na uchunguzi, ikiwemo kufanya postmortem kwa maana ya uchunguzi wa ile miili. Kitu gani kimefanyika kwa yule mtoto? Nani kafanya? Ripoti ya daktari inaweza kusaidia kutoa baadhi ya taarifa. Kwa hiyo wakaruhusiwa wafanye postmortem. Kwa bahati mbaya sasa, siku ya kwanza baba wa mtoto yule aliondoka kwenye chumba kile cha kuhifadhia maiti na kusema kwamba muda mrefu amekaa pale na amechoka, kwa hiyo anarudi nyumbani. Kwa hiyo akarudi nyumbani, postmortem haikufanyika. Siku ya pili, wakati utaratibu wa kufanya postmortem unatakiwa uanze, baba yule akasema anapeleka mke wake hospitali na hivyo hayuko tayari kwenda kufanya postmortem kwa kushuhudia kwa siku inayofuata, kwa maana ya jana. Sasa jana ndo alitakiwa aende, nako huko hakwenda. Leo tunaona habari hizi zipo kwenye mitandao ya kijamii, baba akilalamika kuhusu kadhia hiyo iliyotokea. Lakini sisi wenyewe tumeshangazwa kwa sababu miongoni mwa hatua ambazo tumezichukua, baba huyu pia alikataa hata kuhojiwa, lakini mimi na kamati ya usalama tukaenda kuongea na wazazi nyumbani kwao kwamba kuna umuhimu wa baba kutoa maelezo haya ili polisi waweze kukamilisha uchunguzi. Leo ndo tumeona taarifa hizo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Wito wangu kwanza, taarifa zilizoelezwa katika mitandao ya kijamii nyingine sio sahihi. Taarifa sahihi ni kuharibiwa kwa mtoto mmoja katika wale wawili na sio wote wawili. Lakini pia taarifa kwamba zilikuwa zinatolewa tuhuma, yanatolewa maelezo kwamba hizo ni habari za ushirikina. Taarifa hizo zinazotolewa na viongozi, zilizotolewa kwenye mtandao kwamba viongozi wanasema hizo ni habari za kishirikina, pia sio habari sahihi.